Baada ya tukio hilo, kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Monduli ikalazimika kufika kwenye eneo hilo ambapo ITV ilishuhudia mizoga ya wanyamapori wakiwemo nyumbu, swala na mifugo kama ng'ombe, mbuzi na kondoo, na baadaye wakazungumza na wananchi na kutoa onyo kwa wanaokula mizoga hiyo.
Na kama hali hii ya kutokutii maelekezo ya wataalamu itaendelea, tutawachukulia hatua kali wale wote ambao watakuwa wanakaidi, ambao tutawagundua wanakula mizoga. Na kwa watendaji wa vijiji na kata, tukagundua kwamba katika kijiji chako wewe mtendaji au wewe mwenyekiti, watu wanakula mizoga na uchukui hatua, wewe mwenyekiti, na kwa sababu hatuwezi kuendelea kubembelezana kwa jambo ambalo tunadhani kabisa lina hatari kwetu kwa taifa.
Afisa mifugo wilaya ya Monduli Salimu Omari amesema wameanza kutoa chanjo kwa mifugo iliyopo kwenye wilaya hiyo ili kudhibiti ugonjwa huo usienee kwenye maeneo mengine.
Idara ya Mifugo na Uvuvi inachukua tahadhari zifuatazo. Kwanza kabisa tunaweka mikakati sasa hivi ya kuchanja mifugo yote, kwa maana ya mifugo ng'ombe, mbuzi na kondoo, kuhakikisha kwamba zoezi hili tutatokomeza. Lakini hatua ya pili, kila mkulima, kila mfugaji, kila mkazi wa maeneo haya atatoa taarifa pale tu mifugo yake itakapoonekana kwamba aidha amekufa au ya katika hali ambayo si ya kawaida.
Diwani wa kata ya Selela Kasbat Meena ameiomba serikali ipige marufuku kwa muda watu kulisha mifugo kwenye eneo hilo. Na mwenyekiti wa kijiji cha Selela Julius Loboseki amesema tukio hilo ni la ajabu kwao kwani halijawahi kutokea kwa miaka mingi iliyopita.
Wahame pale kama mlivyohamisha mifugo. Kwa hiyo wakachunge maeneo mengine kwa ajili ya kuokoa mifugo yetu, kwa sababu ugonjwa unaambukiza, lakini na kunusuru maisha ya wale watoto wanayochunga mifugo.
Tatizo hili limekuwa tatizo baada ya kuona wanyama wanapokufa bila hatujaona kwa muda mrefu, lakini imeshangaza kifo kubwa, tukabidi tuwasiliane na wilaya, ndio maana wilaya imekuja leo.
Katika tukio hilo wanyama waliokufa wanakadiriwa kuwa ni nyumbu zaidi ya 80, swala 10, ng'ombe, mbuzi na kondoo zaidi ya 50.